Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karaha al-kafirun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wala tu'assir wa tammim bil khair ya fattahu ya alim wa bika nasta'inu. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd, karibuni ndugu zangu katika chaneli yetu ya Fundi Jabir Online TV. Leo bimashiatillahi tunaendelea na somo letu la at-tajwid, HUKUMU ZA TAJWEED, na kitabu tunachotumia ni Hidayatul Mustafid fi Ahkami Tajwid, na tuko katika makhraji, mahali panapotamkiwa herufi. Tunaendelea na kuizielezea makhraji ambazo ni 17, makhariju huruf. Leo tuko katika al-makhraju al-ashiru min ma sin swali, kama kitabu kilivyokuja katika mpango maswali na majawabu. Sin swali, mal makhraju al-ashiru wa ma yakhruju minhu, ni ipi makhraji ya 10 na nini kinachotoka hapo? Jim jawabu, al-makhraju al-ashiru, makhraji ya 10, min tarafi lisani, ni katika ncha ya ulimi, asfala lami qalilan, ncha ya ulimi chini ya lam kidogo pale. Wayakhruju minhu nunu, na inatoka hapo nuni. Bimaana katika ile makhraji ya 9 tuliosoma ile somo lililopita, ambapo pale juu ambapo ulimi unausogeza pale juu kama unaukunja katika ile sehemu ya fizi kwa ndani ya meno pale, basi chini yake kidogo ndiyo makhraji ya 10 ambayo inatoka herufi ya nuni. Noni, noni, hiyo ni makhraji ya 10. Sin swali, mal makhraju alhadi ashara wama yakhruju minhu, ni ipi makhraji ya 11 na kipi kinachotoka hapo? Jim jawabu, almakhraju alhadi ashara min makhraji nuni, makhraji ya 11 ni inatokana na makhraji ya nuni, ila isipokuwa annahu akrabu, hakika hiyo yenyewe iko karibu sana na ai manake adkhalu ila dhahri lisani, akrabu ila dhahri lisani, ipo karibu kabisa na ile sehemu ya wazi ya ulimi, ile sehemu ya uwazi wa ulimi. Wayakhruju minhu ra'u, na inatoka hapo re, bimaana pale katika makhraji ya nuni, basi katika ile sehemu ya uwazi wa ulimi pale katikati pale, basi hapo ndipo inatoka re, yani bimaana nyuma kidogo kabla ya makhraji ya nuni. Sin swali, mal makhraju thani ashara wama yakhruju minhu, ni ipi makhraji ya 12 na kipi kinachotoka hapo? Hao ni nini inayotoka hapo, herufi ipi manake? Jim jawabu, al makhraju thani ashara, makhraji ya 12, min tarafi lisani, ni katika ncha ya ulimi, maa usuli thanaya al-ulya mus'adan Ila jihati anaki al-a'la wa yakhruju ta'u wadalu watau. Makhraji hiyo ya 12, makhraji ya 12 ni katika ncha ya ulimi. Ncha ya ulimi, na hapo maana yake anasema hutokea kati ya ncha ya ulimi hiyo, ncha ya meno mawili ya mbele pale, yani pale panapotamkiwa herufi ya to, dali na tau. Hizo herufi tatu hizo zinatamka sehemu moja, ta, dali na tau. Maana ni sehemu ya mbele ya ulimi pale katika ncha kwa juu pale. Maana unapotaka kutamka herufi hizo, kama una mwanya pale huwezi ukatamka vizuri, upepo utatoka. Ina maana unaweka ulimi unaobanisha pale katika meno ya mbele pembeni, kama una mwanya, lakini kama hauna pale meno mawili ya mbele pale, ile sehemu ya mbele, basi hapo inatoka ta, inatoka dali, inatoka ta. Sin swali, mal makhraju thalitha ashara, ni ipi makhraji ya 13? Wama yakhruju minhu, na herufi ipi inatoka hapo? Jim, jawabu, almakhraju thalitha ashara, makhraji ya 13, min baini tarafi lisan, ni katika baina ya ncha ya ulimi, fauka tanaya, juu ya taya zile lula za juu, wa sufla na chini, wa yakhruju minhu ladi, na inatoka hapo ladi. So zwadi sole inatoka humu swade, inatoka hapo swadi, wazau wazayu na ze, swadi na ze, wasini na sini. Watusama hurufu swafiri, na zinaitwa hizo herufi swafiri, manake za firimbi. Manake ile kutaka kuzitamka swadi, za, sini, herufi za firimbi hizo. Sini swali, ma almakhraju rabi ashara, ipi makhraji ya 14? Wama yakhruju minhu, na nini kinachotoka hapo? Almakhraju rabi ashara, makhraji ya 14, min tarafi lisani, katika nchi ya ulimi, wa atrafi tanaya, na katika ile ncha au zile sehemu za ta ile lula ya juu. Wa yakhruju minhu dha, na inatoka hapo dhe, wa thau na the, wa daru na dali. Kwa hiyo makhraji ya 14 ni hiyo sehemu ya ncha ya ulimi ambapo ulimi ule unaupeleka katika sehemu za nini, fizi, tunasema fizi za juu pale, na hapo inatoka kwa mbele, manake kwa ndani hapo inatoka dhe, manake ulimi unakuwa unatamka kama unaukunja dhe, ukipeleka pale unaukunja, yani so unaukunja.